Haleluya, haleluya, taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunaenda kujifunza kwa habari ya ndoto, ndoto kuhusu viatu. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa akisema na sisi kwa habari ya ndoto na pia amekuwa akitupa kibali kujua maana ya ndoto. Ndio maana amekuwa akitufunulia kwamba ndoto fulani na maana fulani, ndoto fulani na maana fulani. Kwa hiyo usichoke kufuatilia maana ya ndoto, maana kila tunapolala na tunapoamka Mungu anakuwa anasema na sisi kwa namna tofauti, anatumia vitu tofauti tofauti kusema na sisi. Kwa hiyo usichoke pale unapoota ndoto, unakuwa una wasiwasi, ndoto hii ina maana gani? Kiatu kina maana gani kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa roho, mpaka Mungu akaamua kukitumia kusema na wewe. Usichoke kutafuta maana, usichoke kumuuliza Mungu, usichoke kumuuliza Roho Mtakatifu. Unapoota umevaa kiatu ambacho kimechakaa, hii ni ishara kwamba maisha yako yamefungwa kichawi na utaishi katika umaskini katika maisha yako usipomtafuta Mungu. Kwa hiyo maisha yako yote mpaka utakapokufa, usipokuwa umetafuta suluhisho la kiatu kuchakaa, utajikuta umeishia kwenye umaskini. Kiatu kwenye ulimwengu wa roho kimebeba hatma. Miguu ya mtu ikiwa haina kiatu means kwamba ule utayari wake umebebwa. Kiatu ni utayari, miguu ni imebeba utayari. Kwa hiyo miguu ili iweze kuifikia hatima ya mtu lazima iwe imevaa viatu. Kama tunavyoelewa kwamba katika maisha ya kawaida unapotembea bila viatu unaweza ukakutana na miba ikakuchoma, unaweza ukakutana na makorongo, mawe magumu yakakuumiza. Kwa hiyo utajikuta huwezi kupiga hatua inavyopaswa. Ndivyo hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Unapolala ukaota kwamba viatu nilivyovaa havina nguvu, vimeisha, vimechakaa kabisa, unajitahidi kuviweka sawa, vinakataa. Means kwamba ule utayari wako adui ameuchukua. Kwa hiyo wewe unaishi maisha ya shida, alafu kuna mtu nyuma yako anaishi yale maisha yako kwa raha. Kuna kipindi fulani mimi niliwahi kuota nilikuwa nimevaa viatu, lakini akaja msichana tulisoma naye akawa amechukua kiatu changu cha mguu wa kushoto, mimi nikabaki cha mguu wa kulia, mguu yeye akaondoka na mguu wa kushoto. Kwa hiyo ukifuatilia katika ulimwengu wa roho, yaani ni kwamba mtu yule alikuwa anafuatilia maisha yangu, alikuwa anataka kutumia nyota yangu, alikuwa anataka kutumia maisha yangu ili afike mbali. Ashukuriwe Mungu kwamba tulikuja nikaelewa maana ya ndoto, nikajitenga, nikavuruga mipango yake, na sasa ninaishi na viatu vyangu. Kwa hiyo unapoota kwa habari ya viatu, unapaswa kujua kwamba hatua zako zinataka, adui anataka kuzikamata. Unapoota umevaa kiatu, mfano labda umeota umelala umeota ni umevaa viatu vya bibi yako, means kwamba yale maisha ya bibi yako ndio utakayoyaishi. Umebeba asili ya kwenu, yaani ile asili ya kwenu ipo ndani yako. Kwa hiyo unapaswa kuvivua vile viatu, alafu umwambie Roho Mtakatifu akupe vile viatu vyako, kisha uvivae ili uweze kuenenda na kuishi maisha ambayo Mungu amekusudia. Unapoota umevaa kiatu cheusi, mtu amevaa viatu vyeusi, labda ni gunboot nyeusi, huwa mara nyingi ina ishara ya kwamba una roho za kichawi. Roho za kichawi labda zinafuatilia nyayo zako, zinafuatilia hatua zako, au ndani yako kuna kitu cha kichawi, kitu cha kichawi. Kwa hiyo unapaswa kumwomba Mungu avitakase vile viatu. Unajua Mungu ana uwezo wa kubadilisha rangi ya viatu, ana uwezo wa kubadilisha roho mbaya zilizoko ndani yetu. Kwa hiyo utakapomuitia Mungu aliye hai, utakapoitia damu ya Yesu, kama niliwahi kufundisha jinsi ya kutumia damu ya Yesu.
Utakapoitia ile damu ya Yesu ikatakasa vile viatu, utashangaa umelala, umeota vile viatu vyeusi ulivyokuwa umevaa vimebadilishwa, vimekuwa vya rangi fulani. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kubadilisha vitu, ana tabia ya kuondoa roho chafu ndani yetu na kutupa roho njema. Kwa hiyo unapoota kuvaa kiatu chako, unapoota umevaa viatu, sorry, unapoota umevaa viatu ni vizuri, ni vizuri, unatembea comfortable, uko vizuri. Unaweza ukaota umevaa viatu virefu, lakini viatu virefu haimaanishi kwamba ni vibaya, no. Lakini unaweza ukawa umevaa viatu virefu, lakini unaweza ukatembelea, unatembea vizuri, unapiga hatua hivyo, hiyo haina shida. Lakini unaweza ukaota umevaa viatu virefu, huwezi kutembea, unapiga hatua ndogo ndogo, unaogopa kutembea, unaogopa kuanguka. Kwa hiyo ni kwamba umepewa roho ya kutokupiga, yani roho ya, naweza nikasema ni sawa na mtu anapoota konokono, konokono au kinyonga, hatua zako zinaenda pole pole, yani mambo yako yatakuwa yanaenda pole pole. Ndo kama hivi unavyoota umevaa viatu virefu alafu huna experience navyo, yani hujawahi kutembelea, kwa unaogopa, yani natamani ni waonyeshe jinsi unavyokuwa, yani unakuwa unatembea ile kwa kuhofia kwamba nitaanguka, kwa unapiga hatua ndogo ndogo. Kwa hiyo hiyo ndoto hatua zako zinakuwa ni zimeshikiliwa, kwa hiyo unabidi uvue vile viatu, uingie kwenye maombi, uvue vile viatu, uvae viatu vyenye sole ambayo wewe unaweza kutembelea ili uweze kupiga hatua kwa haraka kufika mbali. Kwa hiyo unaweza ukaota mtu amevaa viatu vyako. Ukiota mtu amevaa viatu vyako ni means kwamba muhusika uliyemuona katika ulimwengu wa roho anayatumia maisha yako. Unapoota mtu kavaa kiatu chako, hii ni ishara kwamba mtu huyu anakutumia aidha nyota yako, aidha anatumia nyota yako au anakutumia kwenye mambo ya kichawi. Hii ni sawa na kufanywa msukule, maana ile nuru yako uliopewa na Mungu ikuangazie maisha yako inachukuliwa na kwenda kuangaza maisha ya mtu mwingine na kufanya maisha yako yasiende mbele. Kwa unapoota mtu amechukua viatu vyako, unapaswa umnyang'anye, uingie kwenye toba kwanza. Yani siku zote unapoota ndoto, tuseme mfano kama hiyo, mtu amevaa viatu vyako, mpaka mtu aweze kuvaa viatu vyako, kuna mahali umekosea, adui akapata nafasi akaweza kukunyang'anya cha kwako. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, hakikisha unaingia kwenye maombi ya toba. Unaomba toba pale ulipofungua mlango adui akapata nafasi. Baada ya hapo, ukishafungua kwa maombi ya toba, unamshukuru Roho Mtakatifu kwa kukuonyesha, maana mpaka Mungu amesema na wewe mimi kwamba anataka akutoe hapo ulipo. Kwa hiyo unamshukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa kukuonyesha, afu baada ya hapo unamwambia sasa akuwezeshe kukurudishia, yaani uingie kwenye maombi ya vita. Waefeso 6:18 pale inaeleza, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za mwovu Shetani. Unavaa silaha zote za Mungu, unaingia unamnyang'anya yule aliyevaa viatu vyako, unamnyang'anya, unamnyang'anya. Ukishapata amani unavivaa sasa, unachukua kitendo cha imani, unavaa viatu vyako vya ulimwengu wa roho, unavaa, unavaa, unavaa. Baada ya kuvaa unajifunika kwa damu ya Yesu, kisha maisha yako yatabadilika kuanzia hapo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa siku ya leo tutaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.